Ebana, mambo vipi? Hii ni JR Online TV, nyumbani kwanza, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Nimekuja na information kuhusiana na cover ya album ya Alikiba. Tunamzungumzia King wa mziki. Ebana, sisi tunafahamu huu moto tunauelewa. Tunajua kabisa kwamba competition itakayokuja kwenye album tatu zinazosubiriwa mjini, ikiwemo album ambayo tunaifahamu ya Konde Music Worldwide ambayo ni ya Harmonize, lakini pia album kutoka sasa huku Side B tunazungumzia upande wa Diamond Platnumz. Unaona eh? Sasa ebana, vitu ni vingi. Tunao album ya King Kiba na watu wanazungumza, yani kila mtu ana judge the way ambavyo anaona kwamba ana uwezo wa kujudge. Na mimi nikakwambia kwamba katika moja kati ya vitu vingi sasa hivi ambako viko popping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Alikiba na ujio wa albamu yake na kuhusiana na cover ya albamu yake. Kila mtu anaizungumzia. Ni kwa nini watu wanaizungumzia? Kwanza, muonekano wa cover ya album ya Alikiba itakuwa art ambayo ni ya kitofauti. Kwanza ameonyesha kwamba yeye ni king, only one king, ndivyo itakuwa inaitwa albamu hiyo. Just imagine ameipa jina hilo kwa sababu anaamini ndani yatakayokuwemo ni ya king kama king kama yeye alivyo. Na pia tumeona katika ile conference jinsi ambavyo alikuwa hataki exclusive na kiki za ajabu ajabu. Na official Kiba mwenyewe kwenye account yake ya Instagram ameandika, ningependa kutambulisha kwenu rasmi jina na cover art ya albamu yangu mpya Only One King. Hii ni zawadi yangu kwenu mashabiki na wapenda mziki mzuri, itatoka rasmi tarehe 7 mwezi wa 10. Only One King Alikiba album, hashtag King Kiba, tarehe 7 mwezi wa 10 2021. Tukae mkao wa kula. Ni siku ya kusubiri album ya Alikiba Only One King. Lakini pia katika stories zopo chini ya carpet, Harmonize kabla kabisa ya Alikiba kuzungumza kwamba ataachia album mwezi wa 10, Harmonize alisema naye anaachia mwezi wa 10. Ndiye alianza the beginner. Lakini pia baada ya hapo Diamond Platnumz hajasema kabisa masuala ya album. Hajazungumza kabisa masuala ya album, hajazungumza kabisa ataachia lini. Lakini tunajua kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz ni mwezi wa 10, na tunaamini yamkini akachagua ile siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa kutupa zawadi special kabisa mashabiki, ikawa ni albamu yake ambayo mpaka sasa hivi hajatupa jina, na mpaka sasa hivi tunaamini yale mangoma mengi tuliokuwa tunaona Diamond anarekodi akiwa studio na wasanii mbalimbali tutayakuta ndani ya albamu yake. Kwa mfano ngoma yake na Tiffah maybe tunaweza tukaikuta au tusikute, lakini na ngoma nyingine nyingi kina Diddy, kina Snoop Dogg, kina Wizkid, kina Davido, yani ngoma zile ambazo ameweza kufanya na wasanii wazito, tuamini in any way tutazikuta kule ndani. Na wasanii wote ambao tuliona yakiingia nao studio tunaweza tukazikuta hizo ngoma, na tusubiri kuona mengi kwa sababu yajayo yanafurahisha. Nimekueleza huku we got only one king, huku tunaye Tembo, huku tunaye Simba Diamond Platnumz, moja kati ya msanii ambaye amekuwa always akiwa na competition sana na Alikiba kwa kipindi hicho cha nyuma, lakini kuanzia tokea Harmonize tumeona competition imebaki sehemu moja tu ambako King ametulia zake, alafu anaacha basi Simba aweze kupambana na Tembo ambaye alikuwa pia ni mtoto wake ambaye alimfundisha mengi kwenye industry. Nikumbushe kusubscribe tena. Mimi ni DJ Dodo Official. Bye bye.